Refresh.
And on the other side, Peter Msechu pia tunaye kwenye Refresh, na baada ya kuachia ngoma mpya known as Nisamee, which kama utakuwa umetazama video ya wimbo huo kidogo utaona utofauti. Na kupitia Refresh leo, Peter Msechu ameelezea zaidi kuhusu wimbo wake huo pamoja na the video.
Mimi naweza kusema nitaka kutafuta utofauti tu kidogo. Unajua kwanza nimekuwa mhanga wa video, nimekuwa natoa video mara moja moja sana, na mimi kwangu video huwa ni kitu kikubwa sana kwa sababu inachukuaga muda sana. Kwa hiyo muonekano ambao nimeweka kwenye video ya Nimesamehe ya ufungwa, nijaribu kuleta ile theme ya kwamba kuna mtu amekutana na mambo mengi sana mtaani kitambo sana, unajua amesema mambo mengi, amesengenywa, amezulumiwa, kwa hiyo sasa ni kama vile ameshazeeka, alafu kama bahati mbaya kama alifungwa fulani, kwa akapata nafasi ya kuonana na binti yake au mdada hivi, anamtuma ujumbe kwamba wale watu waliomfanyia mabaya kule nje amesamehe. Kwa hiyo ni kuleta kitu fulani cha tofauti tu, mwisho wa siku kutengeneza kitu kizuri.
Lakini pia baada ya kulalamika sana kuhusu kupata viewers wachache kwenye YouTube channel yake baada ya kuachia kazi kadhaa, baadhi ya comment kutoka kwa mashabiki zilizotaja huenda zikawa sababu za Peter Msechu kupata low viewers ni kwamba pengine ni kutokana na low quality ya video kutoka kwa Peter Msechu. And leo on Refresh, Peter Msechu anajibu kuhusiana na issue hiyo and also kuhusu wanaonunua viewers YouTube.
Mimi sifikiri kwenye low budget wala kubwa budget, ninachofikiria ni kwenye theme na kujaribu kupata ile kazi kubwa ambayo naitafuta. Mara nyingi nimekuwa nikisema mimi si mtu wa kushindana wala si mtu wa majivuno wala si mtu, mimi najaribu kufanya kile kitu ambacho napenda. Kumekuwa kuna issue sana ya viewers, unajua kwenye video zangu. Mimi video zangu zote nikizijumlisha ziko video karibia 7. Nikijumlisha video karibia 7 zote sidhani kama naweza kupata viewers kama hata 500,000 au nini. Lakini nafikiri namshukuru Mungu nimeanza kutrend vizuri baada ya kuachia Malava ya Kawa, nafikiri na hii Nimesamehe baada ya kuiachia exclusive hapa Wasafi, nafikiri inakuja vizuri na viewers wameanza kuwa ni wengi, na ukiangalia sasa hivi nimejitarget sana kwenye social media ama kila kitu, kwa hiyo nafikiri niko vizuri. Nafikiri sio swala la low budget, ni swala ni aina ya muziki ambao unaufanya, ni watu fulani hivi ambao nafikiri sio watumiaji sana wa simu, lakini kwa namna ambavyo nimejipanga sasa hivi wataangalia tu, kwa sababu linki lazima itakuja pale. Yaani pale unatuma message pale linki inakufuata pale pale, lazima uangalie. Blaza, hela ya kununua chakula nyumbani kwangu ni tatizo. Nipate hela kwenda kununua viewers, wasiangalie. Siwezi nunua viewers hata siku moja. Yaani kwanza hela yangu mimi ni ngumu sana. Yaani mimi kwanza nikifika gengeni kwenda kununua hata mboga, yaani ninapomwangalia yule dada anauza genge, nikaangalia na mboga nayo nunua, oga nalia sana kwa sababu najua kwamba mwisho wa siku ni kila kile chakula mwisho wa siku naenda chooni. Kwa hiyo inaniumaga sana.
Na kwa upande mwingine, Peter Msechu pia amezungumzia kuhusu muonekano wake. We've been seeing routes za kwenda gym hapa na pale. Kuna any plans za kubadilisha muonekano wako, lakini pia vipi kuhusu hiyo style mpya ya ndevu?
Ambwembwe tunajua kwa sababu mwisho wa siku ukiwa na ndevu za kawaida watu hawasemi. Wewe ukiwa sijui nini watu hawasemi, ukisipochana nywele hawasemi, ukinyoa kawaida watu hawasemi. Sasa tunaomba mle mle tia mawei, yani nataka nikanyoe, nataka bonge moja la tattoo kwenye kichwa upara. Yaani chochote kile ili mradi tupotelee mbali. Kwa hiyo hizi ni rangi, tutapiga rangi hivi, nipige hii ya brown, kesho nataka nipige kijani, bendera ya taifa yote nataka niitie hapo uzalendo kwanza. Kwa watu ambao wameshahudhuria show za Msechu au Msechu Bendi, wanadhani wanajuaga show yangu, shughuli yangu kwa stage. Kwa hiyo mimi niko gym kujiweka fiti, kuhakikisha kwamba sipati magonjwa ovyo ovyo. Unajua unapokuwa na mwili mkubwa kidogo magonjwa kama kisukari, sijui nini yanakuwa nyemelea. Kwa hiyo nimehakikisha kwamba nakuwa fit na sipati hivyo vitu. Habari ya muonekano mimi sina time nayo kabisa. Yaani mimi kwanza napenda tumbo langu vibaya, alafu Mama Lolo analikubali kinoma. Mimi nyumbani kwangu, chumbani kwangu hamna mito. Mama Lolo analalia tumbo. Umeelewa? Tumbo ndio mto wake. Sasa anapolimaliza anaumia. Kwa hiyo mwisho wa siku itabaki kwa tumbo tu, au sio? Kwa hiyo mwisho wa siku sitafuti muonekano, sitafuti nini. Mimi nachohakikisha niko fit. This is Msechu, itabakia brand yangu hii hii.
Refresh.